Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, leo bwana tuko katika viwanja vya gofu ambapo hapa ni maeneo ya Moshi. Tukisema Moshi ni Moshi Club nazungumzia, na katika kiwanja hichi bwana, mambo ambayo tumekuja kufuatilia na mambo ambayo tumekuja kuzungumzia ni swala zima ambalo linahusu michezo yetu ya gofu. Tunajua michezo ya gofu sio nje tu, hadi huku kwetu tunayo, lakini kitu ambacho tunakitaka sasa hivi na tunachokitaka kukizungumzia ni kwamba tunataka kuona matokeo na mrejesho wa matokeo, nani ambaye ni mshindi. Sasa wewe jukumu lako ni kuangalia na kufuatilia, lakini kwa sasa sitakuweza kuacha bure bure, inabidi tuweze kumfuata kiongozi aweze kutupa mawili matatu. Karibu sana kufuatilia Ropai Production, Ropai Online TV. Leo niko katika kiwanja cha Moshi Club na maeneo haya ni maeneo ya gofu.
Sana, lakini pia karibuni sana
Tuko na owner wa trust hii ambayo inaendelea.
mgeni sana.
Habari zako?
Salama kabisa, habari za wakati.
Habari sasa hivi ni salama.
Naomba tuanze 2024
Moshi Club.
Hasa Bwana Gray, kitu ambacho tunataka kufahamu na kujua kwamba michezo hii ambayo inaendelea, sawa, inafanyika kwa mwaka mara ngapi?
chini ya Tanzania Golf Union. Tunamwomba mwenyekiti atufungulie na sala, alafu tuendelee na ratiba nyingine.
Hii michezo kwa mwaka inafanyika mara moja ambayo inaitwa Moshi Open.
Naomba tuinuke please.
Ni mchezo rasmi ambao uko kwa mwaka mzima.
Kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yote anayotujalia.
Kwa nini sasa kwa mwaka imefanyika mara moja?
Asalamu alaikum.
Inafanyika mara moja kama utaratibu tu wa michezo ya golf na ni kitu ambacho kinakuwa kimewekwa kwenye kalenda.
Sifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Itifaki imezingatiwa.
Mimi nataka kujua, na mtu ambaye anakutazama sasa hivi na kufuatilia anataka kujua faida wa huu mchezo wa gofu una faida gani?
Kwa hiyo sasa tunamweka Mungu mbele atujalie wanagofu wote Tanzania tuwe na upendo, amani na mshikamano, tucheze gofu kwa furaha na amani.
Faida ya michezo ya gofu, faida ni nyingi. Kwanza ni mchezo ambao unachezwa na kada tofauti tofauti, kwa maana ya watu wazima, juniors na watu wa kada ya kati.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaweka wachezaji gofu wote Tanzania tuwe na amani na upendo. Leo haya ni mashindano ya wazi ya wanagofu wote Tanzania.
Na faida kubwa ni kwamba ni michezo kama ilivyo michezo mingine, inakuwa na mashindano, lakini kikubwa inakuwa ni mchezo unaowapa watu hamasa ya kutengeneza afya zao kwenye ushindani na inamtengenezea mtu afya njema kama jinsi ilivyo michezo mingine yote.
Baba, tunaifunika gofu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Yesu, Maria na Yosefu, malaika wote na watakatifu wote wa mbinguni na wenye heri wako na mashahidi wako pamoja na mitume wako wote
Kwa hiyo nataka kuzungumzia kwamba gofu ni michezo kama michezo mingine.
Yes, golf ni kama michezo mingine kabisa.
ulioagana nao katika karamu yako ya mwisho.
Sema tu tofauti ni kwamba aina yake ya uchezaji ni kwenye kiwanja kikubwa na wanatumia fimbo na mipira rasmi kwa ajili ya
Baba, asante kwa wachezaji wote walioshiriki hapa Moshi Club na sehemu nyingine mbalimbali na golf course zote za Tanzania
kufanya utaratibu wa mchezo.
Okay.
tunazifunika kwa damu yako takatifu.
Na swala zima la udhamini ambao watu ambao wameweza kuidhamini hii michezo ya gofu mpaka shughuli hii imeweza kutokea, imedhaminiwa na nani?
Baba, wasichana muwe na upendo, wanaume muwe na upendo, tuendeleze golf yetu ya Tanzania.
Hii mdhamini mkubwa kabisa anaitwa High Life, kampuni ya vinywaji, lakini pia Coca-Cola Company na wao wameingiza brand yao ya maji ya Kilimanjaro, lakini Azania Bank, lakini pia tuna kampuni ya ulinzi SGA pamoja na wadau mmoja mmoja ambaye ameamua kujitolea kuwa mdhamini.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mwanamichezo ambaye alipeleka gofu yetu nchini Morocco. Asante sana mama kwa kutujali wachezaji wote wa Tanzania na michezo mbalimbali. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen.
Wao kama wao wanajua umuhimu wa mchezo wa gofu.
Asante sana mchungaji.
Alafu pia wameshakuwa wadhamini kwenye michezo mbalimbali.
Mimi naitwa Hilda Vigo, nasimama leo kidogo kwa niaba ya captain wa Moshi Club ambaye ni George Nyagabola, naye pia alimwachia Musa Kijuu naye akapata
Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi Golf Club wakajisikia ni vizuri sana kuja kudhamini.
Swala la nanili la washindi, hilo mnakuwa mnafanyaje fanyaje?
kama kwa kukaimu hii nafasi ya captain leo.
Swala la washindi inategemeana na score mark, ambayo hiyo kuna utaratibu wao kitaalam.
Naomba ni acknowledge Tanzania Ladies Golf Union, Madam Queen Siraki anahitajika huku juu.
Kwa hiyo wana taratibu zao, wanatumia kadi, wana mfumo kama ilivyo mifumo kwenye michezo mingine.
Please tunakuomba. Asante.
Kwamba washindi wanakuwa wanapewa nini? Yaani ndo nachotaka kujua, washindi kwamba umeshiriki, umeweza kushinda, huwa unapewa zawadi gani?
Washindi kama tulivyoona, kuna vikombe, kuna fedha taslim, lakini kuna kuwa na vifaa mbalimbali kama majiko na vitu tofauti tofauti.
Asante Madam President, tunakusubiria wewe huku juu. Tunakuomba kwenye high table tafadhali. Wakati Madam President anaendelea kufika huku, naomba tuanze ratiba.
Vyote vinakuwa ni zawadi kutokana na waandalizi walichoamua kukitoa.
Kwa niaba ya Captain wa Moshi Club
Okay, asante sana sana Bwana Agrey.
Asante, nashukuru sana.
naomba nimkaribishe club chairman aweze kumkaribisha
Huyu ni Bwana Agrey bwana, ameweza kutupa mawili matatu, na leo nilikuwa katika uwanja wa gofu wa Moshi Club.
chairman wa vilabu vingine.
Asanteni sana. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutokea hapa hapa Ropai Online TV, lakini mengi wa kukuhabarisha na kukufahamisha ya kukuzungumzia.
Habari za jioni. Golf hoye, hongereni na poleni.
Ili uwe mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kama mwenyekiti wa Moshi Club, kwanza naomba nishukuru.
Ropai Online TV. Asanteni sana.